Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya kulifanya eneo la kiwanda cha kubangua korosho kilichopo Tunduru katika mkoa wa Ruvuma kama tawi la SUA ni la umuhimu na serikali imepokea. Aidha, serikali itakaa pamoja na wizara itakaa pamoja kati ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na mmiliki wa kiwanda ambaye ni Wizara ya Viwanda na Biashara ili kufanya mazungumzo na tathmini kabla ya maamuzi ya SUA kulichukua eneo hilo. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Dr. Tea.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri kwa majibu mazuri yanayoleta tumaini angalau. Maswali yangu mawili kama yafuatavyo. Je, mpaka sasa programu gani zinaendelea pale SUA? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ni lini waziri sasa ataamua kupeleka kamati ya elimu pale Tunduru ikaone kazi zinazofanyika pale? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza Dr. Tea Ntara kuhusiana na jambo lake la kwanza ambalo linazungumzia swala la programu gani. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama nilivyokwisha kueleza katika majibu ya swali la msingi, eneo hili la Tunduru kwa hivi sasa tunalitumia au linatumika na chuo chetu cha SUA kwa lengo la kutoa mafunzo yale ya vitendo kwa kozi za sayansi ya misitu na usimamizi wa wanyamapori kwa wanafunzi wale wa shahada ya kwanza ambao wanasoma kwa kipindi cha miaka 3 pale pale chuoni. Ninafahamu kwamba dhamira ya Dr. Tea ni kulifanya eneo hili kuwa campus ya chuo kikuu cha SUA. Nimuondoe hofu, kwa hivi sasa lile eneo ni dogo, lina ukubwa wa ekari 9, na hivi sasa tuko kwenye mazungumzo na halmashauri ya wilaya ya Tunduru ili kutuongezea eneo tuweze kuwa na angalau ekari 300 ili tuweze kufungua campus kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la pili anazungumza kuhusiana na swala la kamati yetu ya bunge kwamba ni lini naweza kwenda. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge, tutakaa na mwenyekiti wa kamati na sisi kama wizara tuweze kupanga ratiba vizuri, ikiwezekana kabla ya bunge la mwezi wa 4 tuweze kutembelea eneo hili la Tunduru ili na nyinyi wenyewe mkajionee maendeleo yaliyofanywa na chuo chetu cha SUA. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Mambo ya Ndani, Dr. Alfred.